Ujenzi wa bado hazijalazwa.
Kilomita 60 ambazo bado hatujalaza, lakini mabomba yote yapo.
Mabomba yapo ya milimita tofauti tofauti. Kwa milimita 700 ambayo inatakiwa ni kilomita 16, tumeshaleta mabomba kilomita 9 ziko hapa, zinaendelea kulazwa.
Hizi tulizolaza za milimita ngapi?
Hii milimita 500, 500 na 400 ndio zinaendelea kulazwa huku, na zingine zimeshafika kwa sehemu. Zingine ambazo mzigo wote tunategemea mwishoni mwa Januari huu, ndio bomba zote zinawasili. Yeah, zote.
Ila angalau kama hali ya hewa inakuwa imetulia, kazi za kufanyika zipo, yaani mabomba ya kuendelea kulaza tunayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuhakikishie na hapa sio kwamba kuwapamba wakandarasi, lakini Mega Engineering ambayo ni mkandarasi anayejenga huu mradi ameweka timu 4 ambazo ziko position sehemu tofauti tofauti. Sasa kwa sababu hii hapa imekuwa na mvua nyingi, ndio maana hatujakuta kazi inaendelea, lakini tukirudi manispaa kuna timu ambazo zinaendelea na kazi sehemu tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba moja inaanzia hapa, moja inaenda kuanzia sehemu nyingine, na bomba zinaendelea kulazwa sehemu zote.
Naipenda sana timu ya Urambo kwa siku ya leo.
Ndio.
Nataka tujiweke, yani tuongelee Urambo.
Ehe.
Ehe, tuongelee Urambo.
Kwa upande wa Urambo, Mheshimiwa, tuna kazi, tulikuwa tunaendelea na kazi mbili.
Mhm.
Kazi ya kwanza ilikuwa ni hii ya kulaza mabomba, kuchimba mtaro na kulaza mabomba. Kazi hii
Na mtaro tumeshauchimba kilomita ngapi?
kwa Urambo peke yake, Urambo 15 kati ya kilomita 17.
Yes,
77.
Yeah.
saa 17 ambazo tayari ziko implemented.
Yaani 17 zingine ziko kule, 15 ziko ndani ya eneo la Urambo.
Yes.
Na kazi nyingine ambayo inaendelea Urambo kuhusiana na mradi huu ni ujenzi wa tenki, ambayo hiyo sasa iko active, na Mheshimiwa Naibu Waziri utapata muda ukaione kazi ambayo inaendelea pale Urambo. Ni tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 2. Liko kwenye ujenzi, kusuka nondo. Tukifika pale tutaona picha halisi.
Tuna miji 28.
Mheshimiwa, tuulize kidogo.
Ehe, ulizo.
Yamo ndani, lakini kuyaona juu vile nimeshayaona.
Picha zile ambazo wakati
Si ndio? Chini ya hili tuta kuna bomba kwa maelezo ya mkurugenzi.
Ya hawa. Mhm.
Sawa. Na huyu ni msimamizi wa mradi, ni mtumishi wa Wizara ya Maji. Kwa maana hiyo, kwa hili tuta maana yake bomba liko tayari chini sana, liko mbali. Kwa hiyo
Kwa hapa lina limebomolewa hapa.
Mama, kwa kuruhusu wananchi
Hapa kilichoondoka ni tuta tu, ile tuta la juu ndio limetoka.
Tuta limetoka. Lakini nikichimba hapa chini nakuta nani?
Kuna do you have pictures, consultant?
Yes, anatafuta.
Yes, let's show them.
Bwana ake
kuona kuamini.
Labda Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Mbunge,
eh.
Mheshimiwa kweli ametembelea, kweli ametembelea.
maeneo haya ambayo yamefukiwa, maanake bomba limefukiwa, na mimi nimekuja hapa mwenyewe na niliingia hapa kwenye bomba. Ili uchimbe mtaro huu huwezi kuchimba kwa mikono, mashine ndio inachimba, na kwa sababu waende kwa kasi, walikuwa wanachimbua mtaro wa kilomita 1, wanalaza mabomba na kufukia, hawaachi kwa sababu ya hali ya hewa. Huku ndani kuna bomba ambaye bomba hii ndio inaelekea moja kwa moja kwenye yale matanki ya pale Muungano. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu kwa upande wa Urambo matanki yote mawili, kwa maana tanki la Kaliua na tanki la Urambo yote yanajengwa kwenye upande wa wilaya yetu ya Urambo kwa sababu ya setup ya Kaliua. Kwa hata unapoenda kuangalia pale utaona namna kazi. Kwa hiyo bomba kwenye hii eneo zimefukiwa, na tukitoka hapa barabara ya kwenda Kinwa wanayefahamu, again kuna bachi nyingine ya mabomba kama alivyosema engineer, na mimi nipata hiyo taarifa na Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba yani huyu engineer, huyu mkandarasi ameigawa hii kazi kwenye partition. Sio kwamba anaenda anaweka timu hapa, timu pale, na wote wanafukua na kujaza. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo hili la mradi huu, kama nilivyosema awali, mimi niliridhika sana Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie na kasi yao awamu ya kwanza nilivyokuta hapa. Lakini baada ya mvua kunyesha, naona na wenyewe hata walikuja paka ofisini kwangu wakaniambia, mkuu, tunashindwa kwenda haraka kwa sababu kila ukifukua asubuhi, na kwa sababu water table ni karibu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu wanafukua kwa mashine, lazima ile udongo iwe na kwa hiyo nadhani kadri walivyofanya na kwa maelezo ya engineer aliyosema ni sahihi.
Sasa mbona nitutatu?
Lakini niseme kwa upande wa mbunge, Mheshimiwa mbunge anasema kwa sababu kubwa mbili. Mimi kama mkuu wa wilaya, kwa kweli wananchi wa Urambo wakikusikia huko hapa, kiu yao kubwa ni kusikia maji ni lini tunapata, kwa sababu ilifikia hatua ndoo wananunua kwa shilingi 1000 ndoo moja, alafu mwananchi wa chini wa Gharama ambayo hata hawezi kuafford chakula cha milioni 3 kwa siku kununua kwa shilingi 1000 ndoo inakuwa.
Watafurahi sana. Yanafika. Ni kweli. Haki ya Mungu kwa shida.
Kwa shauku ya wananchi ni kupata maji.
Maji.
Wao ukimwambia bwana tuna changamoto ya maji, mvua na nini, hawaelewi, wanaona maji. Kwa hiyo naelewa feelings za mheshimiwa mbunge, lakini kama nilivyosema mimi imani yetu ni kubwa sana juu ya mradi huu.
Yeah. Kuna majimbo mengine waziri hajafika, mimi sijafika.
Na kwe.
Kwa hiyo kama tumeweza kukufikia wewe wizara yote, kwa hiyo unapaswa ufike mahali pia useme asante, kwa sababu shughuli ni kubwa.
Haki ya Mungu ya kweli. Mama sijasema mama asante.
Alafu kitu kingine nilichojifunza, nani MD, mtakapoingia fezi nyingine mtaarifuni mheshimiwa mbunge, njoo uone,
Sawa sawa. Kazi ikiwa inaendelea.
kwa sababu mheshimiwa DC yuko hapa ameona, ndio maana haulizi ili tuta mbona limeanzia pale, hapa halipo. Ni kwa sababu gani? Ali witness. Kwa hiyo na wewe take your time kwa nafasi yako. Hatuwezi kuwaleta hapa wananchi wote wa Urambo kuona. Wewe si ndio mwakilishi? Take your time, kuwa serious na hiyo ziara. Utakapoambiwa hata ukiwa Dodoma uje uone kazi inavyofanyika.
Anije.
Nimetembelea maeneo mbalimbali ya miji 28. Kwa taarifa hii una bahati mama Sita.
Sana.
Ina maana wewe eneo lako limefanyiwa kazi nzuri na usimamizi uko vizuri, kwa sababu unasimamiwa na injinia mwanamke.
Kazi kweli.
Si unajua kina mama oe.
Wacha. Mheshimiwa Waziri, niwie radhi. Mimi natambua sana hata huko kwenye matenki tutakapokwenda nimeishafika kote. Nimefika.
Ila hapa ndo hukuwahi kufika.
Lakini mi shida yangu ni ile mabomba niliyaona.
Hapa uliwahi kufika? No, hapa wakati umechimba mtaro uliwahi kufika?
Niliyaona na sehemu ya King'wa walipotupa nani.
Kwa hiyo hapa hukuwahi kufika.
Si niliona nilienda kwenye yale mabomba ambayo yametupwa King'wa. Nimeyaona kwa jicho langu. Ila shida yangu ni kwamba yamo ndani, lakini kuyaona juu vile nimeshayaona ndani yamo humu.
Ndio maana sasa humo ndani unabidi uje wa ziara pale walipoishia, si ndio? Wamesema kilomita 15 katika 77 bado kuna kazi kubwa kama kilomita 52. Kwa hiyo kwenye zile kilomita 52 watakapokuja kuendelea, ndio pale nasema MD akunotify kwamba kazi zinaendelea.
Please.
Lakini hali ya udongo ukiwa kama mwenyeji, nafikiri wewe mwenyewe pia unaona. Kwa hiyo tusubirie hizi mvua zipungue, nafikiri itakuwa ni wakati wako mzuri, si ndio?
Sawa tu. Na mimi
Mludoviki Lukasi, mkazi wa Urambo, kuhusu mradi wa maji, kwa sababu tuna miaka mingi hatupati mradi wa maji, mara wanatudanganya yatatoka mto Ugala, mara Malagarasi. Kwa hiyo naibu waziri wa maji amekuja anasema maji yanatoka ziwa Victoria. Kwa hiyo wananchi wa Urambo tunayo furaha kama tutafanikisha, lakini kama watasema kama uongo, kwa sababu kuna kipindi waga wanaleta mabomba ya maji kwenye mbio za Mwenge, kuna trekta mbili zileta mabomba ya maji, wakasema mabomba wakati wowote yanafika, lakini mpaka leo hatujawahi kuona, bado tunaendelea kutumia visima vya maji. Ukosefu wa kwa mfano kiangazi wa kabisa tunanunua lita 10, lita 20 kwa shilingi 1000, lita 10 shilingi 500, na hayapatikani kama ya kufulia unapata shida kiangazi. Masika ndio waga tunapata ya mvua, tunakinga kwenye mabati.